Fuse Technology 101, it's your tech DJ Smart 255 hapa hapa SNS Phones 360. Tecno wanataka heshima yako. Wengi tunaifahamu Tecno na ni simu ambayo iko kwenye budget, they offer very good value, lakini hawajaingiaga kwenye flagship au kwenye territory ambayo ya big hitters, lakini it has changed. Tecno wana range nyingi ya simu, kuna kina Pova, kuna kina Spark, kuna Camon, lakini their flagship simu yao ambayo ndo ya kibabe zaidi wanayotoa huwa ni Phantom. Wametoa Phantom X2 ambayo is their flagship phone for 2022-2023. Tuzipitie specifications kidogo, then tutaingia kuichambua. Kwa nini nimesema kwamba hawa jamaa Tecno wanataka heshima yako? Ni kwamba kwanza, kwa mara ya kwanza wanatumia Gorilla Glass ambayo ni ya kibabe, na hii ni Gorilla Glass Victus. Sasa Gorilla Glass Victus iko kwenye high end phone zote ambazo unaziona, na hata hii ambayo tumetoka kuiongelea sasa hivi Xiaomi 13 inatumia Gorilla Glass Victus. Samsung inatumia S22 inatumia Gorilla Glass Victus, na simu nyingi ambazo ni high end zinatumia Gorilla Glass Victus. So Tecno Phantom X2 wameingia kwenye dimbwi la wababe. Inatumia metal frame. Tushaongelea, ukiona simu ambayo pembeni frame yake ni metal, ujue ni simu ambayo ni premium. Display inatumia AMOLED. Sasa kwenye processor pia hawa jamaa wako serious, wanatumia Dimensity 9000 ambayo ni 4 nanometer. Sasa Dimensity 9000 au 4 nanometer, current flagship chip zote ziko kwenye 4 nanometer. Snapdragon 8 Gen 2 ziko kwenye 4 nanometer, Dimensity 9200 iko kwenye 4 nanometer. Kwa hiyo ni processor ambayo ni ya kibabe. RAM inatumia LPDDR5X ambayo also ni RAM ya kibabe. Kamera ina 50 megapixel ambayo ina telephoto, ina retractable 2.5 zoom, kwa maana kwamba ina lens ambayo inaweza kutoka na kurudi. Vile vile ina ultra wide. Front ina 32 megapixel wide. Kwenye video inapiga 4K at 30 and 60 frames per second ambayo ni resolution nzuri, na inapiga 1080 at 30 frames per second. Battery ina 5160 at 45 watts charging, ina charge kwa fast charge ya 45 watts charging. Sasa kuongelea tu 45 watts ni kwamba wameifunika Google Pixel, wamefunika S22, wamefunika iPhone 14. It's fast enough. Ina fingerprint reader under display. So hizo ni specifications. Kwa hiyo utakuja kugundua kwamba Tecno wamekuwa wako serious zaidi kwamba jamani, sasa hivi sisi tumekuja kibabe zaidi. Haijaingia kwenye flagship. Hii mimi naweza kuicategorize kama upper mid-ranger, kwa maana kwamba ina baadhi ya specifications ambazo ni za flagship, lakini zingine sio za flagship. Kwa mfano, display yake inaishia 500 nits, mwanga wake hauko bright sana. Chip yake iko vizuri sana, lakini sio chip ya flagship, sio Dimensity 9200 wala sio Snapdragon 8 Gen 2. Na wametoa simu mbili, Phantom X Pro pamoja na Phantom X. Sasa tuzipitie specification kwa ufupi ili tujue tofauti ya X Pro pamoja na X ya kawaida. Kwanza tuanze kwenye design. Ukiingia design, ukiangalia box yake unakuta kwamba kwanza kuna charger mule ndani, kuna earphones zile pale, kuna cable ya kuchajia. Ila the most interesting thing ni kwamba cover yao sijawahi kuona cover ambayo inakuja na simu ambayo ni ya kibabe kama hii. Hizi cover mara nyingi zinakuwaga ni third party. Ni cover ambayo imekaa vizuri na ni ya kibabe, alafu ina ring ambayo ni stand, unaweza ukaiweka sehemu ikasimama. Design yake wana hii rangi ambayo ni ya orange ambayo it's making a statement. Inataka kufanana na ngozi lakini ni plastiki kwa sababu wame recycle plastiki za zamani. Muonekano wake kwa kweli umekaa kibabe, una muonekano mzuri. Ukiangalia hapa cover jinsi ilivyokaa, imekaa vizuri kwenye simu na unaweza ukaitumia kama stand. Hicho cha kwanza kwenye design. Ila sasa ukija kwenye tofauti kati ya Pro na non Pro ni kwamba of course ina 120 Hz refresh rate, lakini unaona hapa inaishia 500 nits ambazo ni huwezi kuiweka kwenye flagship. Ndio maana nikasema kwamba hii iko kwenye upper mid range. Ya Pro na non Pro, Pro ina 50 megapixel, non Pro ina 64 megapixel. Na tushaongelea kwamba megapixel peke yake sio kigezo pekee cha kupata image au video ambazo ni quality, kuna vitu vingine vya ziada. So tofauti ambazo zipo kati ya Pro na non Pro ni ndogo, ni upande wa kamera ya nyuma. Kamera ya mbele zimelingana 32 megapixel, lakini zimetofautiana kwenye aperture au uwezo wake wa kupitisha mwanga. This is the boldest Phantom X phone till date. Hii ndo simu ambayo ya kijasiri zaidi ambayo Tecno wamewahi kutoa mpaka leo hii, na ndo simu yao bora zaidi till date, na ndo simu yao bora zaidi mpaka tunapoongea sasa hivi. Hawajawahi kutoa simu ambayo ina specifications bora zaidi ya hii. Ina design ambayo ni ya kibabe, ambayo ina shout kwamba we need your attention, tunahitaji attention yako. Ukiangalia camera island jinsi ilivyo, kuna teknolojia ambayo wameiweka humo ndani ambayo ni retractable portrait lens. Processor wameenda na processor ambayo ni bora zaidi, hawajawahi kutumia processor bora kama hii. Kwenye upande wa protection wametumia Gorilla Glass Victus ambayo ndio the best protection at the moment. Juzi wametoka kuannounce Gorilla Glass Victus au Gorilla Glass Victus 2, bado haijaingia sokoni, lakini currently Gorilla Glass Victus ndo ambayo ipo in the market, it's doing well. Ukiachilia Plus. Nimependa cover yake, imekaa vizuri na it's functional, kwamba inafanya kazi, sio tu cover ya kawaida kama hii. Ni cover ambayo inakuja ina ring, inazunguka kwenye kamera, lakini unaweza ukaifungua ukaweka simu yako ikakaa vizuri, kitu ambacho unakipata kwenye third party au aftermarket covers. Huwezi kupata cover ya aina hii kwenye cover ambazo zinakuja na simu. So ni simu ambayo kwa kweli naisubiri kwa hamu kwamba itakapokuja Tanzania niipate kuitia mkononi, niikague vizuri. Kitu pekee ninachoweza kusema ni kwamba ni simu ambayo it's worth. Kama ni mpenzi wa Tecno, ni simu ni bora sana. Tunasubiri tuone bei yake. Sijajua bei yake itakapokuja Bongo itakuwaje, ila kwa sababu wao wanajulikana kama value phones. Sasa value phones ni simu ambazo zina offer good specifications at a reasonable price. Wakiweza kustick kwenye bei ya value phones, wasiingie kwenye simu ambazo bei za simu waweze kushindana na simu ambazo zingine ambazo ni well established big companies, then it's a win. Ila wakiongeza bei iwe ni ina competition au ina compete na big players, nadhani watakuwa kwenye wakati mgumu. Let's wait and see. Ila pia wametoa laptop, tunaiongelea next. Fuse Technology 101, tukutane kwenye comment section. It's your techie DJ Smart 255. Unaweza ukanifollow on Instagram DJSMA255. Till next time.